Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, tupo hapa kwa ajili ya update mbalimbali za kisiasa zaidi, ambapo tunaangazia hali ya siasa nchini, lakini pia majukwaa mbalimbali ambayo yamekuwa yakidokeza kuhusiana na mwenendo wa siasa za nchi, hasa kwa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba. Sasa mwanaharakati huru na mtiania wa ubunge katika jimbo la Mwibara mkoani Mara, Cyprian Musiba amejitokeza kufafanua msimamo wake juu ya kile alichokiita jaribio la makusudi la baadhi ya watu kumpachika uhusiano wa karibu na mwanasiasa Humphrey Polepole, akisisitiza kuwa hana uhusiano wala mawasiliano naye kwa miaka mingi. Akizungumza na kituo cha habari cha mtandao cha Jambo TV, Musiba alisema kuwa kauli zilizotoa hivi karibuni hazihusiani na namna yoyote na msimamo wa Polepole, ambaye amekuwa akieleza hadharani kukerwa na mwenendo wa ndani wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, akimtuhumu Rais Samia Suluhu Hassan na uongozi wa juu wa chama hicho kwa kile alichokiita ukiukwaji wa haki, miiko na maadili ya chama. Na mnukuu hapa anasema, ninaomba machawa wa CCM waache kuniunganisha na Polepole, maana sina ukaribu naye wowote na sina mazoea naye yoyote. Mimi niliongea kwa maslahi yangu mwenyewe na familia yangu na Watanzania kwa ujumla wanaoteseka kutokana na wabunge feki wasiowajibika kwa wananchi na wanaowachagua, amesema Musiba kwa msisitizo. Lakini pia Musiba ameeleza kuwa maumivu ya wananchi vijijini, ukosefu wa maji, umeme na huduma za msingi, licha ya rasilimali nyingi zilizopo, ndicho kilichomsukuma kuwania ubunge. Hata hivyo, jina lake halikupitishwa na kamati kuu ya CCM, jambo ambalo amesema halitakata tamaa yake ya kuendelea kupigania haki na maendeleo ya wananchi. Musiba amesema kuwa tofauti yake kubwa na Polepole ni kwamba yeye hamshambulii Rais Samia, bali huzungumza kwa staha na misingi ya maadili ya CCM. Anasema tofauti yangu mimi na Polepole ni kwamba yeye anamshambulia Mheshimiwa Rais wetu moja kwa moja. Sasa sijui ni miko gani na utamaduni gani huo kumshambulia rais na mwenyekiti wa chama ambaye amepitishwa na mkutano mkuu wa chama. Ninachojua mimi, utamaduni wa CCM namba 1 ni kumheshimu rais wa nchi na mwenyekiti wa chama. Sasa Polepole anamshambulia rais, ninavyojua huo sio utamaduni wa CCM tangu enzi na enzi. Hayo ni maneno ya Musiba, lakini pia ameongeza kuwa CCM imejengwa katika misingi ya kuvumiliana, kuheshimiana na kusikiliza sauti ya wananchi. Hivyo basi, mtu yeyote anayejaribu kutumia majina ya wengine kuhalalisha malalamiko binafsi anafanya fitna kwa makusudi. Huo ni ujumbe wa Cyprian Musiba, huyu mwanaharakati huru ambaye naye alitia nia ya kugombea ubunge, lakini isivyo bahati jina lake halikurejeshwa kutoka kamati kuu ya CCM kwa ajili ya kupigiwa kura na wajumbe ama kura za maoni zile ili kupitishwa kama mgombea wa chama hicho. Nini maoni yako? Hebu shiriki nami kwenye comment hapo. Asante.